Watu wajaze dunia na waongezeke. Sasa wamepata kiumbe kipya kulingana na ushuhuda wao, kulingana na zawadi ambayo umewapatia. Wameamua leo kwamba wamfikishe kanisani apate kuombewa, apate maombi ya watumishi wako. Ni kama vile maana aliweza kuomba akia miaka mingi katika hekalu lako, akibaki muda wa miaka 90 naomba mtoto. Sasa wameomba mtoto na wamempata. Tuna consacre sasa saa hii couple pamoja na mtoto, Mungu apate baraka kutoka kwako, sababu wametimiza ahadi yako. Tunaombea mtoto akuwe na afya nzuri. Tunaombea mtoto apate maziwa kwa mama yenye kuwa takatifu. Tunaombea Jérôme naye kushughulikia mama na mtoto, wapate kutunza mtoto huyu kiafya na pia kimwili, hata kiroho. Acha huyu mtoto akomae kwa neema yako Mungu. Acha huyu mtoto afike kwenye unapenda afikie, sababu watoto wa leo ndio kanisa la kesho. Acha tupate faida katika matunda yenye uleta kwa Pasteur Sinzabakwira na kuweza kupata huyu kijana Jérôme akuwe mwenye ataleta matunda kwa kanisa, kwa nyumba yake na kwa jamaa lote na kwa jamii katika Kongo mzima. Utubariki Mungu, sababu tumetakasa ile kwako. Tunakuomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Basi wazee, mlete mkono wa ushirika kwa couple hii. Basi acha tutoe neno kwa wazazi, walete maoni yao kwa ajili ya kazi ya watumishi wa Mungu tunaishafanya. Tutaanzia kwa mama.
Bwana Yesu asifiwe. Nasimama hapa mbele yenu kushukuru Mungu. Ya kwanza namshukuru kwa ulinzi wake kwetu, aendelea tulinda, aendelea chunga familia nzima, aendelea chunga mume wangu, jina lake lipewe sifa. Tena nashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa mjamzito, lakini kwa neema yake nilijifungua, même si haikuwa bien, mais bon, je remercie le Dieu parce que je suis avec l'enfant. Jina lake lipewe sifa. Nyingine shukurani kwa sababu Mungu anaendelea chunga wa voyageur. Mamangu aliplanifie voyage na haikuwa voyage ya mfupi, ilikuwa ya mrefu sana, mais par sa grâce et par sa présence tunamlouer na tunamwadorer kwa ulinzi wake. Alimfikisha nyumbani kwa amani na salama. Jina lake lipewe sifa daima. Na wenye ambao wanaendelea kuombea wajawazito na wasafiri wasipozimia, Mungu atawalipa. Amen.
Haleluya, haleluya. Mungu niwaambie sana. Nashukuru wa kwanza Mungu kwa kunipatia bibi mzuri, bibi ambaye tuna match, maana yake bibi ambaye maki comportement ziko the same, ziko sawa sawa. Lakini vraiment nashukuru Mungu, Mungu ni wa bien. Nashukuru gizi mke wangu anasema nilikamata voyage ya siku 3 nikiwa ndani ya ndege, nimefika hapa kwa amani na salama, jina lake libarikiwe. Na tena nashukuru kanisa la 55e CEBCE Jiwe namna wamejitoa Répétition na tuendeleze kazi ya Mungu na Mungu endelee kuwabariki Wakristo wa Jiwe na wapenda na.